Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Michael Don ndo jina lako kabisa kabisa au hii ni kimziki zaidi?
Yeah. Naitwa Michael Doni, ni jina la mashabiki walinipa wao Doni. Kwa hivyo ikawa Michael Doni. Yeah. Yeah.
Hivi mziki umeanza mwaka gani Don?
Mziki mimi ni kuanza ile rasmi ilikuwa ni 2019.
2019.
19, yeah. Ila hapo nyuma tu 18 na nyuma yake hapo ilikuwa tu ni na have fun. Ni kitu ambacho napenda ila nilikuwa na woga bado.
Kipindi gani ambacho ulijigundua kama wewe unaimba? Yaani kipindi ambacho kile ukajiona sasa, mbona kama mimi nataka kuimba imba hivi?
Kipindi first time nafika sekondari. Ya ile ndo niligundua kwamba I can do something. Yaani mimi nilikuwa nasomea mitihani ila muziki yani ndo ulikuwa unachukua muda wangu sana yani.
Aha. Kwa mziki umeanza shule.
Yeah, shule.
Ilikuwaje kwa wazazi? Yaani unajua mzazi ni rahisi sana kuona kwamba mwanangu hataki kusoma anataka mziki.
Talk about mama mimi ni mtu ambaye huwa ananisikiza. Anakwambia tusizingue.
Mhm.
Of course shule nilikuwa sizingui.
Be mkubwa huyo.
Yeah, kwa ambia wana muziki na ananisupport hadi kesho ila tu shule usizingue. Sio shule.
Mshua?
Shule huwa haelewi.
Eh.
Alikuwa haelewi ila sasa hivi anaelewa.
Eh.
Ilikuwa ni vita sana.
Shule ilikuwa vita lakini mwisho wa siku akaona it's okay.
Wakubwa waelewaji.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Hatari sana. Vipi ngoma yetu ya kwanza wazazi ulivyowasikilizisha wakasemaje? Kwamba mwenetu unapoteza hela au
Ngoma yangu ya kwanza bwana ni moment ambayo siwezi kuisahau.
Au mpaka leo hujawahi wasikilizisha wazazi wako nyimbo?
Mama sikumsikilizisha mama, ila mama aliletewa na mdogo wangu. Bwana kaka katoa wimbo bwana, afu video.
Okay.
Na nimeimba mapenzi humo ndani, afu mimi mama alikuwa unajua kwa mama, mimi kwa mama I'm still young, you know. That's why yani mama hachukulia kama nimekuwa hivyo hata kesho yani. Kwa hiyo nilivyoenda nikaa nimeandika deeply mapenzi mle ndani. Ili yani karibu njoo kwanza nyumbani hapo kwanza.
Mahusiano.
Mama, sasa wimbo wa kwako umeandika mwenyewe, umeandikiwa? Nimeandika mwenyewe.
Mhm.
Hapana, mimi siwezi kusikiliza. Kwa hiyo hajasikilizaga hadi mwisho hadi kesho. Nilichofanya mamangu mimi nimuelewa na anasali.
Aha. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilichofanya mimi nilikaa chini na mama, nikamwambia kwa nini hujasikiliza?
Mm.
Akaniambia umeimba vitu vya wakubwa.
Ehe.
Kipindi hicho ulikuwa bado mtoto kweli au
Mimi sasa ndo nimetoka toka shule ile, nimeenda nimegraduate si vitu tu nini afu
Ah, okay.
ulikuwa ni 18 tayari?
bado yani niko nilikuwa tayari lakini tayari lakini sasa bado kwa sababu nilikuwa bado nipo kwake yani, ila tu natumitikasi fulani hivi mtaani, unaelewa?
Miaka 18 ulikuwa tayari. Kwa mzazi yeye anaamini bado wewe ni mtoto.
Kwa hiyo nilimfuata Mama Doni nikamwelekeza, akaniambia sawa, ila nataka ufanye wimbo mmoja wa gospel. That's why hiyo ni mentality ambayo mpaka kesho niko nayo kwamba ni lazima, yani siwezi kukaa tu saizi nikasema yes niende studio nikafanya wimbo wa gospel, hapana.
Mm. Mm.
Hata yeye nilimwambia ile ni passion mama, afu we talk about God, you know.
Mm.
That's why siwezi tu kutoka hapa nikasema nikaimbe, hapana, ila naamini ipo siku nitafanya
Kwa hiyo kuna siku utaimba kwa ajili
Ah, ya bei mkubwa.
ya maza, yeah. I can do. Umeona? Kwa hadi imefika sasa hivi unafanya sound naweza nikasema kwa experience kwa mikoa ya kusini hapa kutoka Mbeya, Njombe, yani Makambako hii tuseme hadi Iringa hapo. Producer mkali anatoka Makambako.
Producer gani huyo?
Tone Touches.
Ah, Tony.
Talk about the beats, talk about the mixing, talk about the mastering.
Mm.
Ni Makambako.
Umemsifia kwa sababu upo naye au wewe
Simsifii, hapana. Simsifii kwa sababu niko naye.
Mhm.
Mimi nishakutana na maproducer wengi sana. Nishafanya kazi na producer Neka, anatoka Mbeya. Sawa?
Mhm.
Nishafanya na sasa hivi yuko Tunduma bado. Nishafanya producer Chibi, sasa hivi yuko kwa Nei. Nishafanya na producer wengi, yani wengi, umeelewa?
Mm.
Nishaenda Iringa, nisharekodi. Studio ambaye producer wao wanamwaminia Iringa. Yaani kwamba huyu Iringa ndo mtoi. Nishaenda Njombe.
Nani huyo? Nani huyo?
Siwezi kumtaja.
huwezi kumtaja?
Nishaenda Njombe hivyo hivyo, lakini kwa Tony unapata kitu unique.
Mm.
Alafu ni mtu ambaye anasikiliza muziki. Yaani muziki ni passion yake. Unajua siku hizi kuna ile tu kwamba mtu umekosa cha kufanya au umekosa nini cha kufanya kikawa kinaendesha maisha yako.
Mm.
Okay, unarukia fani.
So kwamba umekuwa na bondi nzuri wewe na Tony, ndio maana unaona Tony ni producer mzuri. Ni kama Diamond eh? Ana bondi nzuri sana na S2 Kids, we Zombie.
Na Liza. Yeah.
Kwa hiyo unakuta lazima Diamond akikutajia maproducer, hata Hata Liza amweki mbele kama anavyomweka S2Kizzy kwa sababu ya bond.
Yeah. Stukiza. Okay, mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Ehe. Tony mkali.
Msanii mzuri akutana na producer mzuri, wanafanya kitu.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Nice.
Wanafanya kitu. Sio kwamba Tony ni bora kuliko wote, hapana. Lakini Tony ana kitu ambacho ni cha kwake.
Yeah, hapo ndo nilikuwa napataka. Wengine hawana.
Wengine hawana. Yaani cha kwake.
Ah, sawa.
Kwa hiyo kama unaweza ukakaa na Tony unaweza ukamwambia bwana producer, kwa mfano mimi kuna producer nishaikutana naye, naimba hata ujinga, anakwambia hiyo kali hiyo.
Mm. Yenyewe hiyo.
Hiyo yenyewe mwana.
Yaani wewe unaimba ujinga na wewe unajua huu nilichoimba ni ujinga.
Najua kabisa hapa mimi nimezingua. Mimi na wanangu tujaifeli kwenye makoto everyday, ukisikia pale tukutane Sheli. Cause we papi champagne I see. Oye wanangu hatupoi, kila siku sherehe Masai pandisha mori, oh yeah. Ungana na sisi uko na wali, maisha ni mepesi si tushalipa bi. Nili fight for my life, iwe usiku iwe mchana, wanaleta maneno. Utafutaji changamoto, kula kwa msoto, thanks now soka before. Sorry, I fight for my life, I don't care what people say.
Oh yeah.
I know you know life is so hard, that's why I believe in God.
Bwana, hiyo imeenda hiyo.
Yeah.
Tumesikiliza kwa uzuri kabisa.
Wow.
Hivyo ushamfuatiliaga labda Dogo Janja hivi?
Dogo Janja, he's my G since day one.
Ah?
Yeah.
Sana yani.
Yeah, sana.
Da. Unajua una kitu kwa nimesikia nikaona kama ile inaitwa eti kuna ile achana na mabisho, wendo mwali wa mitindo.
Melodies. Yeah, melodies. Talk about melodies. Yeah.
Sio, umenielewa Shiva?
Yeah.
Umefika huko?
Amna, ni the way ambavyo wamesema. Ina maana mimi naaminigi hivi vitu siku hizi vipo, inategemea unavyochukua unakitumia namna ipi.
Kweli.
Melody huwa zinafanana.
Of course. Wanasema hakuna melody mpya siku hizi.
Huwezi kutuangusha. Ina maana video tayari ya My Life nini?
Kabisa ni nimejipanga. Video iko ile kwenye arrangement, script ishachorwa, kwa hiyo muda wote tunaingia location.
Kwenye video hapo wasanii waga mnafeli sana. Unakuta msanii ana force. Unajua kuna wakati video haina umuhimu sana.
Yeah, najua.
It's better than kama huna uwezo wa kutoa video nzuri, acha audio iende.
Kacha audio. Yeah.
Kwa sababu hakuna umuhimu wa msanii kuwa na video za nyimbo, yani una video 5. Alafu katika hizo video 5, video zote mbovu.
Hauna video
Yaani hamna video ya kuwa proud nayo.
mi video ukiangalia video zangu zote YouTube unaweza ukasema sio kusini.
Unajitahidi yani.
Mimi nafanya, yani mimi video ikiwa mbovu mimi siichukui, madirector wanajua.